Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Anasema, je, damu zote ni najisi? Anauliza damu.
Damu.
Je, damu zote ni najisi? Na kama ni kweli mbona haya tujibu hilo swali.
Alhamdulillah. Damu najis au sio najis, wamekhtalafiana. Shafi'i anasema wayufa an qalilihi au bihadha almaana. Najis anasema damu chache ni haina shida, nyingi itakuwa najis. Wamekhtalafiana najis damu au sio najis. Sababu khilafu Sheikh Mrisho, aya katika Qur'ani anasema au daman masfuhan fa innahu rijs, na watu asitumie damu ambaye inatiririka, ni hii ni rijs. Rijs maana yake najis. Sasa najis hii watu wamechukua najis najis, ina khilaf baina ahli ilmi rahmatullah alayhi. Hata Shafiia wanaona damu nyingi ni najis, lakini mimi nakubali na kauli damu sio najis. Na aya huu ambayo nimetaja hapa, au daman masfuhan fa innahu rijs, hii damu, aya hii inakusudia kunywa, kutumia. Maanake aya imekuja na damu, yani nyama wa mzoga ambaye hajachinjwa na nguruwe, ametaja hii, na hii watu wanakula, sio hivi. Na damu hapa nakusudia damu ya kunywa. Mtu Muislamu ameharamisha kwake asinywe damu, ni haram. Mpaka Mtume katika hadithi anasema uhillat lana maitani wa damani, umehalalisha katika ummati wangu kitu mbili, damu mbili imehalalisha kwa ummati wangu na kitu maiti ambaye hajachinjwa mbili, yani sampuli mbili hii ambayo inataja katika umma hii umehalalisha, kasoro huu ni haramu. Kitu yote maiti ambaye hajachinjwa Muislamu hawezi kula, ambaye ni kitu halal kwetu, mbuzi, ngamia, kuku ila akhiri, Muislamu hataki kula, ni haram kama hajachinjwa.
Kama hajachinjwa.
Isipokuwa Sheikh Mrisho, samaki haichinjwi, tunakula sisi, sio lazima uchinje.
Sahihi.
Huyu ni halal katika maiti hii ni halal. Ya pili, yule mdudu fulani itwa jarat, nzega, nzige.
Nzige.
Nzige hii ni halal, hata kama mtu amemwona amemkamata amekufa, sio lazima uchinje. Sasa nzige hii na samaki tu, sheria imehalalisha mtu atakula kabla hajachinjwa, anakula kwa maiti. Kifupi, damu mbili ambayo sheria imehalalisha kwetu, aina mbili, sampuli mbili tu. Mtume akasema alkabit, ini na tihal. Tihal nafikiri naitwa yeye, inafuatana utumbo, ina rangi ya jivu, ishikana utumbo, ushajua
Jina limenitoka kidogo.
manake hii makawaida sio nyonga, sio mimi ini asili yake ni damu, na ingine hii inafuatana utumbo, inashikana utumbo, alafu ina iko juu ya tumbo juu yake, alafu ina rangi ya jivu, kijivu, alafu kila wakati hivi unatoka damu, sijui Kiswahili inaitwa nini, inaitwa tihal Kiarabu.
Ndio. Inashikana na utumbo. Na rangi ya kijivu.
Hii mbili tu damu yake, maana hata kila mama kama anachukua ini, kila anasafisha na katakata naweka na sufuria, maji yanajaza katika damu, inajaa katika maji.
Imebaki vile vile.
Sasa hii huna jinsi tunakula, lakini kasoro ya hapo ni haram. Sasa damu ni uharamu wake ni mtu asinywe damu, Uislamu ni haram, isipokuwa damu mitaja mbili, bandama inaitwa Ushaelewa?
Bandama.
Bandama na ini tu, kasoro ya hapo ni haram. Na kitu maiti hajachinjwa ni samaki na nzige basi.
Nzige.
Sasa damu hii ambayo damu kawaida najis sio najis, ni khilaf baina ahli ilm, nakubali khilaf, lakini mimi nakubali kauli sio najis. Lakini mtu hawezi kuja msikitini Nguo yake ina damu kusali, usafi lazima. Hata mara nyingine wewe kama kamasi au kitu mfika nguo yako ya chai unasafisha, uende msikiti kwa ajili usafi, lakini sio chai yuko kanzu yako amesali najisi. Mimi kauli nakubali ni damu sio najisi. Wasahaba radhiallahu anhum walikuwa wapigana kafiri, mpaka hadithi nyingine nasema ni nguo yao nyeupe imebadilika itakuwa nyekundu kwa damu, walikuwa wanasali katika jihadi. Sawa, utaniambia hii ilikuwa dharura. Haya, dharura. Umar Khattab amechoma kisu, alikuwa ameendelea sala mpaka ameanguka, fahamu, radhiallahu anhu arda. Sasa kauli nimesema ni khilafu, lakini mimi naona damu ya kawaida kama mtu amesali naye, lakini nimesema awali mtu lazima ajisafishe sali na nguo damu, lakini kama mtu amesali ameona jipu wake hapa imepasuka, jipu umegusa kanzu, asirudie sala.
Jipu hilo,
Sala zake sahihi ni damu ya jipu kama hana usaha. Kama iko usaha, sasa usaha itasababisha itakuwa
Kwa mfano akisujudu ana eneo jipu likapasuka na usaha na damu, inabidi akate swala.
Na yani Shafiia wanaona kama ni nyingi sala basi, kama ndogo wayufa an qalilihi, anasema Shafiia wanasema hivi, lakini mimi nakubali damu peke yake. Kama mtu ana ugonjwa ya kutoka damu katika pua, amesujudu, ameamka na damu inatoka, amechafuka, anaweza sala zake asitoke. Kama anatoka kwa ajili damu imezidi sawa, lakini kwa damu hii, kwa kauli ambayo kauli ulama wengine, damu sio najisi, ni sheria imekataza. Wao wanategemea aya hii, damu masfuh ni rijis, rijis ni najis, maana inakusudia kula au inakusudia kunywa, lakini msala na khilaf. Lakini mtu lazima wakati anasali ajipambe. Ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, unasema bani adam kama takusali masjid hapo sala, jipambe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usafi. Lakini damu kwa rajih mimi naona.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.